Vijana tunao wale hawana aibu. Vijana unakuta mpaka bunge, ndani ya bunge wanaleta matusi ya kutusi naibu wa rais. Hawa vijana tunawaambia mchana na tunawaambia mchana kama njiwa limeangaa juu, waangalie mienendo zao. Otherwise hawa ni watu tukielekea uchaguzi mwingine watafagiliwa na nyinyi villagers wakwenda nyumbani. Vijana wajue hata kama wamenona namna gani, hata kama mifuko imefura ni pesa, wakumbuke wakishiba wafunike tumbo. Mtu wa kuonesha naibu wa rais kidole, huyo ajue ni sisi anamulika. Na mtu wa kutukana naibu wa rais anatukana Wakenya. Kiti ya naibu wa rais ni ya Wakenya. Watu wasiwache kuona kama hiyo kiti iko vacant. Na kama wanajua matako zao ndio zinafaa kukalia kiti, waende wakauliza ruhusa kwa mwananchi. Na mimi nitaelekeza kidole. Haya, tutulize, tutulize bori. Tutulize bori, tutulize bori. Tutulize bori. Naibu wa rais, naibu wa rais, tuna machungu sana na tunasikia uchungu sana wakati vijana ambaye vijana wewe ndiye na rais ndio mmatia viti ya majority leader bunge, wengine ndio mmatia viti ya finance, wengine mmatia viti ya budget, alafu wamefura saa hii, wamefura ni kama hao wamefura hapana, ni aibu kubwa. Na tunasema kwa sababu hatutaki kuleta furuga bunge, hawa vijana tunawakanya, na wasipokoma tutakutana nao viwanjani. Naibu wa rais, wewe ukiitwa villager, hata sisi tumetoka village, hata mahali tuko ni village, na kila mtu ametoka kwa village. Na watu wasifikiri ati hakuna mtu ametoka mbinguni, kila mtu ametoka kwa village yake. Na kwa hivyo we are all villagers. Watu waendelee na matusi, lakini wajue matusi iko na mwisho. Mimi nawauliza wananchi wa Kenya, mpira ni kwenu. Mkiona wale wamekosa adabu, mupiga viboko 2027 wakwenda nyumbani. Mimi nataka kukwama hapo, naibu wa rais, na niseme sisi tuko na wewe hapa kwa hapa, na wale watasikia watajinyonga wajinyonge, na hatukuachilii na tutakufa na wewe. Watu walete watu wawe na heshima. Otherwise heshima ikikosa, na mwaria na muuliza rais wa jamhuri kwamba hawa vijana ako na whip, anyoroshe hawa vijana wawe na mienendo sawa, wawache madharau hiyo dogo dogo. Otherwise bwana rais, ukinyamaza na unyamazie bomo yako, boma iendelee kuchomeka, kutakuwa na aibu ndani ya nyumba. Wewe na bwana rais, angalia, hapana ruhusu vijana wawe wakirushia naibu wako matope kila wakati. Yes, na hiyo ndio barabara tunataka kwenda. Kama mnataka tufike mahali, tutafika hapo mbele kwa sababu ya heshima. Otherwise heshima ikikosa, mtaanza kuleta sisi kuwa na mafikira ingine. Na sisi tunataka kukaa kwa nyumba, ndani ya nyumba. Tuweke nyumba ikiwa sawa, na hatutaki mtu wa kuelekea kidole naibu wa rais tena. Na kama hamkomi, hata sisi tuna secret weapon.